Na jua linawaka vene vene, tena linawaka hatari. Kiangazi ndio imefika. Una uvivu gani?
Hizo ni dalili za uvivu tu.
Unafuma minyongolonyolo? Eh?
Eh, njoo nisaidie basi kwa mume wangu.
Mimi nyongolonyolo ishanishindaga. Toka niko nyumbani ni kina katika kiuno. Toka niko nyumbani kilikuwaga na wewe kiatu changu cha ushaka.
Sasa unavaa viatu unaenda wapi sasa? Yaani kutume.
Unitume?
Eh.
Unitume wapi?
Sokoni.
Mimi niende sokoni.
Kazi ya kufuma inakushinda. Na sokoni hutaki kwenda.
Ah, isiwe kesi. Naenda kununua nini?
Kanunue mihogo ya 2000 na chenchi yangu urudishe.
Mwezi huu wa Ramadhani tunakula miogo.
Unaviamiaga.
Sawa, isiwe kesi nipatia.
Sasa uniambie hela imepotea hiyo. Chenchi urudishe. Usichelewe mme wangu.
Ah, sichelewe. Kinainuka. Kibinua kinakuwaga kigumu kuinuka.
Nishakwambiaga hivi. Huwa unafanya mazoezi mume wangu. Mpaka siku moja kikukomesha.
Na kikigoma hata kutembea hivi inakuwa ni ngumu. Kwema?
Mashikamoo.
Chi, wewe unanimkia mimi? Unamwamkia mtoto? Mimi bado kijana mbichi na miminika damu, na miminika maji. Unaniona? Unaona pigo zangu za kijanja? Eh? Ah, umetoka huku unaenda. Umetoka huku. Umetoka huku unaenda huku. Nyumbani kwenu ni huku.
Nyumbani ni
Ah, nyumbani ni huku. Ah. Wewe unaitwa nani?
mimi. Mimi naitwa Jamila.
Jamila. Eh? Jamila. Ah. Mimi naitwa Shado. Sawa? Kipenzi cha watu. Umeona? Sasa nisizunguke sana, nisiendi huku nikarudi huku nikapoteza pointi ya bure. Unaonaje tukiwa bibi na bwana? Eh? Makubwa.
Tuwe bibi na bwana.
Bibi na bwana, yani mpenzi na mpenzi wake. Mimi mpenzi wa kiume, wewe mpenzi wa kike. Eh?
Kwanza baba, mimi naenda, si unajua ni mwezi Ramadhani.
Wewe mimi sio baba yako wewe. Mbona umekazania sana hapo kwenye ubaba hapo? Eh? Hapo kuna ubaba, kuna kazi gani? Wewe nani?
Sasa hata kama ndo wapenzi, nguo zenyewe unavaa sijui za 200, sijui za 300, utapata hela ya kunipa wewe?
Je, hizi usimtokeo mchomoko. Huu ni mchomoko huu, mara nyingi waga tunatumiaga tukiwa tunavunja begi. Nikasema nitupie mambo yakae sawa sawa.
Lakini baba, huu ni mwezi Ramadhani, hayo mambo hayawezekani.
Mwezi wa Ramadhani mambo hayawezekani. Imeandikwa wapi mwezi wa Ramadhani mambo hayawezekani? Imeandikwa wapi? Hata kunizibia riziki weye. Majirani wako mbali, wangekuwa karibu wangesikia. Umeona? Hata kunizibia riziki. Sawa? Hapa pote wananijua. Sawa? Mtu yoyote akiwa na shida ya kifedha ya chochote kile wanakuja kwangu. Mimi nina pesa weye, usinione hivi. Nikubalie.
Basi sasa nilikuwa na shida na ka 2000, unaweza kanisaidia?
2000. Ya nini 2000?
Ah, nataka nikapitia hata tumiogo pale mbele.
Ah, tumiogo.
Eh.
Mtoto mzuri kama unakula miogo shilingi 2000. Acha kudharaulisha. Eh? Mimi sasa sawa, na kuanzia sasa hivi sikupi 2000, nakupa shilingi 5000 ukajiachie.
We.
Mimi huyu huyu. Ah, mimi waga natoaga, nimeshatoaga, shika, kamata.
5,000.
Kwa ndo umenipa hii?
We chukua. Hata hivyo umenikuta tu nimeshagawagawa zingine huko. Bila hivyo ungetoka na mipesa hatari.
Basi baba yangu nashukuru.
Lakini usipende kuniita baba, sawa?
Basi nashukuru kijana.
Haya. Hakuna shida. Kumbuka nataka tuwe mapenzi, sawa?
Ah, nishakuelewa.
Haya. Mama yangu. Huyu mtoto ni mtoto wa Kiarabu, ni mtoto wa Kizanzibar. Mtoto ananiangalizia hivi. Kweli. Sasa nimetoa pesa ya watu. Taenda huku kuemea, nitaemea na nini? Nashindwa kujizuia hapa. Ila nimepata kitu. Ngoja na mimi nirudi huku huku nitamweleza kitu. Tena nimekuwa na bahati mbaya, mbele ya mke wangu ndo nakuja kuanguka. Yo. Mama yangu.
Yaani umenitisha, umefika unaanguka hapa.
Nikibinua ona vumbi zinavyohangaika. Nikibinua.
Yaani kazi tu kunipa kazi ya kufua kila siku. Mwanaume wangu ukoje wewe? Miogo umeleta iko wapi?
Miogo.
Usiniambie kwamba hela umepoteza.
Nimetoka tu hapa muda punde hapa. Mimi nimetoka nikakatiza hapo kwenye kona hapo. Nafika hivi na sachi sachi. Sio ni faranga.
Hakika nimejioa mimi.
Umejioa wewe, mimi ni nani?
Mume wangu, usilete utani. Leta hela.
Mimi nikutanie weni. Na kama itakuwa imepotelea hapa nilipoanguka basi tungeiona hapa. Lakini ile ile imepotelea kunjia wakati na kunja ile kona ya hivi naenda natokezea huku. Sina kitu mama, sina kitu. Mimi ningekuwa nayo si ningekuonyesha. Sina faranga yoyote. Chochote, si unaona? Sina.
Mungu wangu mimi.
Kagua.
Wallahi nimepata msalaba ya Rabbi. Yeah.
Sina faranga. Mimi ningekuwa nayo si ndo kwenda kununua miogo mama.
Hela umepeleka wapi?
Imepotea.
Imepotea. Wewe ni mtoto wewe mume wangu wewe.
Mtoto ndo apotezaga hela. Mtoto apotezaga hela peke yake. Mimi sio mtoto, imepotea tu bahati mbaya.
Mimi nakwambia kama umeenda kucheza kamari huko, nachotaka ni hela na chenchi yangu irudi.
Odi.
Yaani 5,000 ya size.
Karibu, usina mgeni wewe. Akikuta tunarumbana. Karibu. Karibu sana. Na mimi natumiaga dude hiyo.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam. Kwema?
Kwema.
Wewe hujafunga?
Kwema.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Nimeagizwa na dada Jamila.
Umeagizwa? Dada Jamila. Ndo shinu. Dada kasema.
Amesema hivi, ile hela ambayo uliompa ameenda kununua unga na mchele lakini haijakuja.
Usisemi kwa nguvu, wenzako wanga wanapigaga. Mwambie hivi sawa? Tunakuja tukutane kwenye kikao pale kwenye kahawa.
Haya, poa.
Nakuja kwenye kahawa.
Haya.
Mimi nataka unieleze huyo Jamila ni Jamila yupi?
Wa kwenye maigizo.
Wa kule maigizo ndio tutaenda kuigiza vizuri. Mguu wangu mguu wako tunaifuata hela.
Unaipata hela.
Yaani wewe uwezekani ukanizungumza mimi na saumu na jioni nisifuturu. Mwanaume mjinga sana wewe. Twende.